Mbona hakuna mtu?
Au kaondoka na mabwanga?
Hilo nalo neno. Maana mabwanga mpaka saizi kimya.
Haya.
Wewe. Mabwanga si huko.
Mjomba.
Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Hebu muamshe mwenzio ili muje kufungua kinywa.
Tunatakiwa tukanywe chai.
Kapika nani tena?
Itakuwa mzee Mbinga tu.
Saizi? Mbona sielewi tena? Ina maana akatoka fungata au safari yetu ipo?
Mimi hata sielewi.
Bashasha yuko wapi?
Nadhani atakuwa yupo humo chooni.
Bashasha? Bashasha? Bashasha?
Unatafuta nini?
Natafuta gauni yangu, nilivua nikaiweka hapa.
Wewe si uliniambia ile dondola bwana yako?
Inahusiana na nguo yangu kupotea.
Mimi nimeenda kuweka pale kwenye mlango wa choo pale ili kuepusha ugomvi usiokuwa na tija.
Sawa. Naomba kanichukulie.
Pesa.
Naam.
Mimi niwapongeze kwa kuwa mmeamua kuoana mkiwa katika umri wa makadirio. Mengi nimezungumza na mengi nimewasihi. Kwa sasa hivi ninachowaambia, Wewe uende ukawe mwenyekiti na wewe ukawe katibu kwenye hii ndoa.
Kwa nini mjomba?
Wakati huu ninyi na Afya unganeni mkatafute mali, sababu itafika wakati ninyi na mali mtaungana kutafuta afya.
Mimi sijakuelewa.
Utanielewa tu Mtamu kadri unavyozidi kukua. Lakini si unajua kama umeingia mbilini. Sasa basi, kama kipindi cha uhawala aliwahi kukupeleka gesti kwa gari na ukafurahia, sasa kwenye ndoa jipange kupelekwa kliniki kwa miguu nayo ufurahie pia.
Sheba, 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 sheba.
Atakuwa kaenda wapi mnadhani?
Jamani, hii hali sio ya kawaida. Mtu anapotea chooni.
Mimi nadhani tungemuuliza mwenyeji kwanza.
Tunamuulizaje kwa mfano wakati mtu kapotea chooni? Haiwezekani mtu aondoke aache nguo pale.
Kibusara mimi nadhani tungemuuliza tu Batani, sababu yeye mara mwisho ndo alikuwa naye. Sio kila kitu tunahisi uchawi jamani.
Ulizeni nyinyi. Mimi acha nichukue vitu vyangu nisepe.
Hilo swala la kuondoka mimi niko pamoja na yule Pakanya, kwa sababu shughuli ishaisha hapa. Unajua mimi unanichanganya sana Pakanya. Unaposhindwa kuchukua maamuzi sahihi wakati tayari mimi nimekubaliana kuondoka na wewe. Sasa ni kitu gani hapo unashindwa kuondoa mwili wako?
Tunaondoka kwa mfumo gani?
Wa kupanda gari za abiria.
Wanakopandia magari ni mbali kutoka hapa. Na isitoshe tushachelewa muda.
Ah, kumbe
sasa je?
Tumekwisha. Tumekwisha.
Mimi sijaelewa kitu kimoja. Uliposema niwe tetele, ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwamba huyu mumeo anatakiwa aoe wake wanne. Hivyo basi akili yako inatakiwa iwe tayari katika kuliendea hilo jambo. Kinyume na hapo, unaweza kujikuta unaingia katika mapambano ya kupambania mahusiano wakati mlitakiwa muungane katika kutafuta mali.
Sijakuelewa hapo.
Wapi hujanielewa?
Unaposema wake wanne.
Wewe bado mdogo sana mpwangu. Isipokuwa wakati ndo umekupeleka katika nusu ya dini. Tena inawezekana wazo hili ulikuwa nalo tangu ulivyokuwa shuleni. Labda nikwambie tu, mwanamke huwa anapenda vitu vingi sana kutoka kwa mwanaume mmoja, lakini mwanaume huwa anapenda kitu kimoja tu kutoka kwa wanawake wengi.
Tizama umri wangu, ae, genda ulole mwali, hifadhi busara zangu, ae, genda ulole mwali, chukua na isa yangu, ae, genda ulole mwali, keki simariki tu mwanangu.
Hizi kweli dharau. Hizi ni dharau. Yaani tumemgharamia kila kitu. Kila kitu. Alafu joto anakuja kupewa mtaka mali shambani. Huu si upimbi huu? Hapa mimi ndo naamini kweli hao wanawake mwalimu wao kipofu. Lakini wewe usijali. Hapa sisi kikubwa tufike kwanza mjini. Tuondoke na roho zetu tu basi. Nini?
Hivi unajua kama kuna punda na pundamilia? Pundamilia ni mzuri, anavutia na ni kivutio kizuri sana kwa watalii, lakini mwenyewe yeye anaishi porini peke yake na hana urafiki na binadamu. Lakini punda havutii kabisa na wala sio mzuri, lakini yeye anaishi na binadamu kwa upendo uliotukuka.
Ni kweli usemayo, Ila sijajua unamaanisha nini.
Lichukue somo hili alafu liingize kwenye ndoa yako. Ukawe mpole, ukawe mnyenyekevu na vile vile ukawe mtiifu kwa mumeo. Unajua pundamilia wengi hawawezi kuishi na binadamu kwa sababu wao wanafaa tu kuwa vivutio kwenye pori la ndoa. Hofu yangu usiende ukawa pundamilia, yani ukawa kivutio katika pori la ndoa. Mpwangu, huko uendako kuna pundamilia wengi kuliko punda.
Abe.
Hivyo basi, ukomo wa kuona kwako hutegemee na mahali ulikosimama.
Niache nimuumize choko yule. Mshamba tu analeta michongo ya kichoko.
Hebu kumbuka tuko kwenye mji wa watu mwanangu. Vumilia kidogo basi tukamalize wenyewe kitaa bwana.
Pakanya, wacha tuwafundishe kitu hao soko. Hao bila kuwafundisha sisi hao watakuwa na heshima kwa watu wengine.
Wewe Dondola wewe. Hawa hawakupigi kwa ngumi hawa. Wanakupiga kwa matukio. Sisi tuna mengi yamekaa hapa. Tuondoke Dondola.
Poleni sana wote mliohudhuria katika shughuli hii. Najua matarajio yenu yamekwenda kinyume na mipango yenu mlioipanga, ingawa haya yote yalikuwepo ndani ya mpango wa shughuli. Labda niwafundishe kitu ambacho nyinyi hamkijui. Matokeo yako ya aina mbili. Kuna matokeo ya kupanga na matokeo ya ghafla. Kila mwenye saa aangalie muda wake. Mkiangalia sio muda ambao mlitakiwa muondoke nyumbani. Pengine muda huu mlitakiwa muwe tayari mmeshafika. Matokeo yake, Dondola alitumia muda mwingi sana kulewa pasipokuwa karibu na Bashasha, jambo ambalo likamfanya Bashasha naye atumie muda mwingi sana kuwa na Batani ili aweze kupata kidho la hisia zake. Batani naye alitumia muda mwingi sana katika kumkidhi Bashasha na kupoteza muda pasipo kuitoa nguo chooni. Wote wamepoteza wakati ambao kwa sasa unawagharimu. Labda msichokijua ni kwamba hii shughuli ilifungwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwani we Mwabwanga, si uliipata simu yako? Na we Mtamu, si ulitaka kuja kwangu peke yako ukapokea maelekezo?
Ndiyo.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Mzee Madufu, na huyu ni mwanawe. Mzee Madufu yeye ndo amehusika katika 100% ili kuifunga hii shughuli, na huyu mwanawe amekuja hapa kwa sababu ya kurithi mikoba. Niwaambie tu, mnapokwenda katika miji ya watu, fuateni kilichowapeleka, msizue ya mazoea. Sisi ndio tunajua tumefanya nini katika uwanja wetu. Hata hivyo, hii ndoa ya Mtamu haitovunjika katika hali ya kishirikina, kwa sababu mamake Mtamu aliweka nadhiri ya kumkabidhi mwanawe mikoba pindi akiolewa. Baada ya dada yangu kufa, mimi mjomba nimeamua kulitekeleza hilo leo.
Sasa firimbi sheria ingia kwenye mchezo, tena uzifuate sheria, huwe na vigezo. Refa ndo ataamua panapo kikwazo, kocha maneno nakwambia usiwe na mawazo. Mchezaji hodari mabao ushinde, ushinde. Jikaze ngangari na timu ivimbe, ivimbe. Kitu cha kuzingatia usije kucheza rafu, Auro ikatokea na kadika kuhusu. Usiwe butubutua, si mchezo ni uchafu. Na uwanjani tulia, utairamba turufu. Usisikilize maneno ya pembeni, akili kumkichwa. Kawaida nje ya uwanja ni kila mtu kocha. Sheba, sheba, eh. Sheba, sheba, eh. Sheba, sheba, eh. Sheba, sheba,